Mimi naitwa Mugo Mate, mimi ni kiongozi wa biashara hapa Embu, na tumechukulia biashara ya kuendesha bodaboda ni kama biashara ambayo ni kubwa sana hapa Embu. Actually right now hatuna biashara nyingine ambayo imeemploy watu wengi kama sekta ya bodaboda. Ndio sababu leo tumeichukulia kwa uzito ya kwamba leo wametaka kutafuta viongozi ambao watakuwa wanawaongoza. Of course leo tuko hapa Kirimari, tunataka tuone tutapata kutoka chairman kwenda secretary mpaka chief whip mpaka kuko na mpaka youth representative. Sababu ni kwamba kuna watu walianza kuendesha bodaboda wakiwa miaka iko chini, sasa wamepita 35 years. So of course kuna wale sasa nao wako hiyo inji dogo. Wale tunatarajia wale ambao wamekuwa kwa uzoefu kidogo na wako na weledi wa kuendesha hii biashara waende wakimentor wale wengine mpaka wakuwe wakubwa. So wanachaguana viti sita, na hivi viti vyote tutarudi tukae chini nao tena. Mimi kama chairman wa Chamber of Commerce plus the security team ya Embu plus also the representative of the county government, ili tuweze kujua hii biashara tutaifanya aje, ili hata yule mtu ambaye anatoka hapa anaenda kuzeeka ama anatoka kwa bodaboda awe na mbadala wa kupiga biashara tofauti. Lakini furaha yangu ya kwamba ni hawa watu wamekuja hapa, wamejitokeza kwa wingi, wako tayari kuchagua viongozi wao na hakujakuwa na mvutano. Wameonyesha a lot of patience, wameonyesha a lot of maturity, wamekubali tuwaonyeshe vile watafanya, na wao watajichagulia viongozi ambao wao wamefanya bila kuelezwa na mtu yeyote. Siasa hii ambayo ilikuwa inafanywa haikunihusisha mimi, haikuhusisha wanasiasa, haikuhusisha waliachiwa hii biashara hiyo siasa wajifanyie wao wenyewe ili wachukue watu independent. Kile naona kutoka sasa, watu wa bodaboda wamekuwa wakitumika vibaya huko nyuma, kwa sababu mtu alikuwa anakuja tu anachukua watu wa bodaboda, anachukua kikundi fulani anawagawanisha. Lakini kwa kuchagua viongozi wao, niko na hakika wataform umbrella ambayo sasa itakuwa iko na uzito, itakuwa iko na kuweza kunegotiate for their own rights, hata kama ni biashara hapa. Na tungependa pia hata serikali pia, hata kama ni ya county, ijue ya kwamba hawa watu sio wa kutumika tu kutuweka kwa viti, wawe watu wa kutumika na wakati hata miradi midogo midogo imepatikana, ile tunasema the 30% ile ya youth na watu ambao wako marginalized, because this is a marginalized group, pia waweze kuwa wanapewa kiwango fulani ya miradi ya hapa county tunafanya. Mimi nimeona miradi mingi inaendelea, lakini ukiangalia yule mtu alifanya jana ndiye anafanya leo, na hata obvious ukienda kesho utakuta ndio atakuwa anaifanya. So ningependa pia kuwauliza wakati huu, sababu wamechaguana, wakirudi kule washikane, wawe pamoja, waongee language moja, ili waweze kujiitishia hata kile ambacho ni chao, hata pia kwa government na pia kwa viongozi wengine, na niko na hakika hii Embu inaenda to the next level. Mwanzo uongozi wa bodaboda zamani ulikuwa uko na mpango kidogo, walikuwa na SACCOs ambazo pia walikuwa wanashikana, na hizo SACCOs tulikuwa tunazitumia na walikuwa wanafanya savings. Saa hizi kumekuwa na watu wengi sana, hata vijana wale wamemaliza shule wamekosa kazi, wameingia. Wengine hata hawakuingia wakiwa na shimo la kubebea, walikuwa wanabeba tu kihorera horera. Lakini sasa nafikiria this one is becoming even better, kwa sababu mpango uliopo sasa wa watu wa bodaboda ni mpango ambayo itapatia mtu yeyote ambaye atakuja. Kama unataka kupeana hata kama ni t-shirt zako wa kuvalie za kampuni yako, tunakuja tunapangana na wewe, tunaambiana they must benefit even as they advertise you. Kwa hivyo kwa ile advertisement pia tutapata hawa vijana pia wanapata kitu kidogo. Na pia kutoka hapo kama Chamber of Commerce sisi tuko na mpaka pesa tunapeana kutoka 5,000 kwenda 200,000. Tutaweza kujua ni exactly nani tunaweza kupea hii pesa, wao watajiunga na sisi wana biashara namna gani, ili wao tuwafunze pia mambo ya management ya deni, mambo ya management ya finance, mambo ya kujiendeleza, mambo ya kufungua mradi wa biashara binafsi ama mbadala na hii ya kuendesha bodaboda. So nafikiria sasa kutapatikana mpango mzuri, na after hii uchaguzi nikishaketi chini na viongozi wao, tutaweza kuita mkutano mkubwa wao na bodaboda ili tuweze kama tutawapanulia njia zao hata kuweza kupata finance support kutoka kwa serikali na watu wengine ambao wanaweza kuwa support.